Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah ameuagiza uongozi wa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB kuwasilisha ofisini kwake ripoti ya majina ya wadaiwa sugu wote wa madeni ya serikali ndani ya siku 7 ili hatua za kisheria zichukuliwe mara moja dhidi ya wahusika hao. Amesema wapo baadhi ya wafanyabiashara na wawekezaji wenye tabia ya kutumia migongo ya wakubwa kukwepa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa, jambo ambalo kukwamisha ukusanyaji wa mapato yanayohitajika kuendesha serikali.
Wale wadaiwa sugu ambayo inaonekana imekuwa ni shida sana kulipa, basi naomba hiyo listi yote niletee ofisini kwangu. Lakini kamishna, nikuagize kwa namna yoyote zile fedha ambazo hazijalipwa zilipwe, kwa sababu serikali tunatafuta fedha na Mheshimiwa Rais ameahidi kwa wananchi mambo mengi na mambo hayo yote yanahitaji fedha. Sasa wale wote ambao hawajalipa kama ambavyo nimeelezwa pale chini, tafute namna ya haraka fedha hizo zipatikane serikalini ili tuweze kutekeleza hayo ambayo tunayakusudia. Lakini la mwisho, ile system ya kamera ishughulikiwe haraka iwezekanavyo, kwa sababu ile ndo ulinzi wa jengo letu na ofisi yetu kwa ujumla. Sasa kama kamera zinakuwa hazifanyi kazi, usalama wa jengo hili unakuwa hauko vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana mlisimamie hilo kwa haraka, na kama kutakuwa kuna changamoto yoyote, naomba mnipe taarifa ofisini. Lile ninaloliweza nitalifanya na ambalo siliwezi nitalipeleka kwa mamlaka yangu ya juu.
Aidha, makamu wa pili ametahadharisha kwamba serikali kuu haitasita kuwafutia vibali mara moja wawekezaji au wafanyabiashara wote watakaoonyesha dalili ya usugu wa kulipa kodi zao kwa mujibu wa biashara wanazoendesha.
Bado kuna kazi kubwa sana ya kufanya kwenye hili eneo. Tuhakikishe kwamba tunakusanya vizuri, na wale wajanja wajanja alokuwa halipi ana hoteli yake, tutafunga hoteli. Na mimi nikuhakikisheni, Mheshimiwa Rais kwa jambo hili hayuko tayari kuwa watu wanakwepa kodi, na mimi pia siko tayari. Kwa hiyo mimi nimekuja nitoe salamu hizi kwanza.
Kwa upande wake, meneja wa madeni wa Bodi ya Mapato Zanzibar Bibi Asia Abisalami alimuelezea makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba wapo wadaiwa sugu zaidi ya 6 wa mahotelini na wafanyabiashara wa miradi mikubwa wenye madeni makubwa ya zaidi ya shilingi bilioni 17 yaliyochukua muda mrefu. Pia amesema madeni hayo yamejumuisha pia fedha za baadhi ya wafanyabiashara wa mahoteli kupitia michango yao ya mfuko wa hifadhi wa jamii ZSSF pamoja na leseni za biashara.
Mwingine ambao hawajalipa ilikuwa ni Royal, ambayo huyo kutokana na corona. Kwa hiyo walifunga hoteli na wahusika hakuwepo, kwa hiyo ndo wanamdai hapa. Na ZSSF walisema sasa hivi kutokana na trend ya ujenzi wa hapo, kwa hiyo pesa zake nyingi wameziretain mpaka watapomaliza, lakini wao wamekubali kutaka kuzilipa hizo pesa kwa niaba ya Dezo Construction.
Lini watalipa hizo?
Hapo sasa labda mara mwisho alisema wakifunga hesabu zao baina ya wao, nafikiri mpaka wakimaliza hilo jengo lao ambalo wanamalizia ZSSF, lakini
Lini wanafunga hesabu? Kwa hiyo sisi hatulipi, tunasubiri mpaka ZSSF wamalize jengo.
pesa ndo wanazo ZSSF na inaonekana
Sheria inaruhusu hiyo.
sheria ndio hairuhusu, na ndio maana
Alipoingia biashara na sisi tulikuwa tumemhusisha vipi ZSSF?
yeye tulimfanyia auditing. Baada ya kufanywa auditing ndio ikakutwa kuna liability hiyo.
Ilikuwaje mpaka ikatokea liability hiyo?
Ndio katika hizo kuleta return zake, mambo ya VAT, withholding na vitu vingine.
Uone hapa kwamba hatukuwa serious, eh? Kuna jambo lilikuwa lina shida ndio mpaka ikatokea hiyo.
Na baada ya kuona hivyo mheshimiwa, ndio maana tukafanywa auditing haraka, maana ikafanyiwa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Yeah. Na baada ikakuta hiyo liability hiyo, maana hapo kuna penalty na interest.
Na mwingine nani? Ukiacha huyo na mwingine nani?
Na kuna mwingine huyo hakuna majiwe.
Anaitwa?
Hakuna majiwe, ni hotel.
Hakuna majiwe, ni hotel.
Ni hoteli, yeye madeni yake ni ya return. Tumetake enforcement za kutosha, mwisho akaandika barua kupeleka kwa mheshimiwa waziri.
Kiasi gani?
Yeye anadaiwa kama dola 54,000.
Dola 54,000. Kipindi gani?
Kipindi kuanzia 2019 nafikiri January mpaka Disemba mwaka jana.
Tumetake action na hoteli ndio wakafunga kipindi cha corona, na tuliambiwa tusitake enforcement zozote kipindi cha corona. Baada tu kuruhusiwa tukaanza kutake action, na akaandika barua kupeleka wizarani kuomba apewe muda tena wa kulipa, lakini tushamwandikia demand notice.
Kapewa muda gani?
Yeye aliomba wizarani.
Hajajibu.
Sisi hatujampa muda, sisi tumwandikia demand notice kama akishinda maana tutake enforcement na yeye sana sana ni sana sana labda kwenda kumfungia hotel. Kwa sababu sasa hivi zishaanza kupiki. Juzi tumefuatilia tumekuta kuna hoteli kishafungua. Kwa hiyo labda tukamfungia hotel.
Mwingine nani?
Katika wakubwa ambao wana shida.
Wapo, wataje tu. Au nikutajie?
Kwa upande wake, kamishna wa Bodi ya Mapato Zanzibar Joseph Abdallah Meza amesema uongozi wa Bodi ya Mapato Zanzibar umekuwa ukichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha madeni hayo yanaendelea kulipwa, na pale mhusika anavyokaidi maamuzi hayo hufikia hatua ya kufutiwa leseni yake ya biashara. Amesema mfuko wa teknolojia unaotumiwa na ZRB hivi sasa unaweza kutambua hata taarifa zinazofichwa au kufutwa na wateja na hatimaye uongozi kuchukua hatua ya kumwajibisha mhusika kwa mujibu wa kosa alilofanya.
Au alikuwa nazo akazifuta. Kwa hivyo device yoyote ambayo yeye alikuwa nayo ikiwa ni electronic, sisi tunaweza kuretrieve. Ikiwa ni flash kama alifuta, ikiwa ni kompyuta kama alifuta, kwa hivyo tunaweza. Sasa tunachofanya, tukishapata zile taarifa tunamfanyia kitu kinaitwa assessment, yani makadirio ya kodi. Sasa yeye akikataa tunamwambia taarifa ni hizi. Na mara nyingi hawa wanakuwa mtu anafanya kitu kwenye kompyuta alafu anafuta. Sasa ukishafuta, sisi tukipata tu hata ile hard disk yake tukiingiza hapa kwenye system, kuna vifaa mbalimbali ambavyo tunaweza tukakuonyesha ambao vinatumika sasa ku retrieve hizo information ambazo zimefutwa au zimeharibiwa. Kwa hivyo baada ya hapo tunaweza tukamfanyia sasa tathmini na tukaweza kumwambia deni lako sasa hivi ni hili, na yeye akikataa zile taarifa zinatumika kama ni ushahidi. Lakini pia zinatusaidia kumgundua mtu mwingine, sababu hizi transactions zinakuwa zinamhusu mtu mmoja na mwingine na wa pengine mwingine. Kwa hivyo sasa tukishampata mmoja, tunajua jinsi ya kufuatilia kwa mwingine.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.